Tano tukutane. Turejee kwenye taarifa yetu ya kwanza ni kwamba serikali ya Rais William Ruto imezidi kupata pigo baada ya Mahakama Kuu kukataa kuondoa amri ya awali inayozuia Wizara ya Fedha kuanza kutekeleza sheria ya matumizi ya fedha ya mwaka 2023 baada ya seneta wa Busia Okiya Omtatah kuwasilisha kesi mahakamani kuipinga. Duncan Khaemba ana maelezo zaidi.
Jaji Mkuu Martha Koome sasa atalazimika kuunda jopo la majaji watatu kusikiza kesi iliyowasilishwa naye Seneta Andrew Okiya Omtatah kuitaka koti kutupa nje sheria iliyopitishwa na Bunge la Taifa hivi majuzi ya kusimamia matumizi ya fedha za serikali ya mwaka 2023.
I make the following orders. The applications dated 30th of June 2023 and 1st of July 2023 are hereby dismissed. The application dated 29th of June 2023 is hereby allowed. Pursuant to Article 165(4), this matter is certified as raising a substantial question of law, and the file is hereby transmitted to the Honorable the Chief Justice for assignment of a bench of not less than 3 judges to hear and determine the petition. No order as to costs.
Katika uamuzi wake, Jaji Mugure Thande pia amekubaliana na waliowasilisha kesi kwamba sheria hiyo mpya imehujumu na kukiuka katiba kwa misingi kadhaa. Akitupilia mbali ombi la serikali kutaka iruhusiwe kuanza kuokota ushuru unaosemekana ni wa kuwadhulumu Wakenya, mahakama imesema kwamba waziri wa fedha hakuwasilisha sababu za kuridhisha za kutaka amri ya mahakama kusimamisha utekelezaji wa sheria hiyo iondolewe.
The prejudice complained of is a loss of taxes. This has to be balanced with the legal requirement that all taxes must be grounded on the law.
Waliowasilisha kesi mahakamani wanashikilia kikiki kwamba maspika wa mabunge yote mawili hawakuafikiana kabla ipitishwe kama inavyohitajika, na vile vile sheria hiyo ilikiuka sehemu ya 39 ya sheria kuhusu matumizi na usimamizi wa fedha za umma pamoja na kanuni za kudumu za Bunge la Taifa nambari 224 kuhusu jinsi ya kuwasilisha mswada wa fedha na bajeti. Duncan Khaemba.